Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni TANZANIA KUNG'ARA TENA KIMATAIFA, yawaleta da marais mkutano wa nishati Afrika, utaongeza kasi ya nishati, wateja umeme kufikia bilioni 13 mwaka 2030. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Heche, mimi na Lissu tutamshinda Mbowe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ataka misingi ya mapinduzi kuleta maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tatoa sasa yaja na mwarobaini wa ajali yabuni mfumo wa kudhibiti madereva wazembe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Kaboni yaingizia taifa mabilioni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vijiji 12,301 vyapata umeme vilivyobaki Januari 31. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye limeandika mpambano kambi ya Mbowe Lissu ni vita vya wakubwa, Mbowe na Wenje sasa wakabili Lissu na Heche kuwania uongozi wa juu wa Chadema. Heche akemea matusi na kejeli kwa viongozi, aonya makada kwenye mabaraza nako kwa moto, pazia lafunguliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sumaye apiga nyundo 5 za uchaguzi 2025. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika nukuu ya Frederick Sumaye aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania likisema, lakini ikitokea wanaosimamia uchaguzi wasitoe haki au wale wanaoshindana mmoja wao kuhonga au kuiba kura, hizo ni mbinu chafu katika uchaguzi na zitapoteza haki na kusababisha manunguniko na fujo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika usichokijua matokeo ya la 4 na kidato cha pili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa polisi kazini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ndilo gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Lissu, asema wanaompenda sana Mbowe, amefanya mengi lakini muda umefika, kae pembeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Watanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Mwinyi aweka jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi za bahari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali yaonya kuhusu pori la akiba la Kilombero. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makombora 8 ATACMS yavurumishwa nchini Russia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Urusi yaapa kulipiza kisasi mashambulizi ya Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Maono ya Rais Samia yanavyozidi kuipaisha Tanzania kupitia utalii. Habari katika ukurasa wa 10, 11 pamoja na ukurasa wa 16. Pata nakala yako ya gazeti ya Majira usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni HECHE akoleza moto CHADEMA, ajitosa kumvaa Wenje, aweka wazi kumuunga mkono Lissu, atanguliza onyo kwa wajumbe wa kamati kuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ubadhirifu tishio Dede, awakaribisha wananchi wa muhoji matumizi ya fedha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mwingine atoweka gari lake la kutwa limetelekezwa polisi watoa neno. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika wakuu wa nchi kuridhia mpango wa upatikanaji wa nishati safi ya Afrika. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete akoshwa na maendeleo ya visiwani, asema Zanzibar ya zamani si ya sasa. Lakini pia gazeti hili limeandika Gachagua ahoji kugeuzwa mbuzi wa kafara Kenya. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Olmo atabaki Barcelona Freak. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Simba adimkia Ulaya. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ramovic, hii ndiyo Yanga niliyoitaka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azidi kuingarisha nchi sekta ya nishati. Tanzania yaendelea kuaminiwa kimataifa, marais 10 kuja nchini kushiriki mkutano mkubwa wa sekta hiyo. Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zatia mkono katika mkutano huo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Ulega, barabara Kilimanjaro Tanga ijengwa kimataifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kesi ya wanafamilia wanaodaiwa kusafirishwa bangi kutajwa leo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Polisi waliofanya vizuri kuzawadiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika shule ya baki na mwalimu mmoja baada ya wanne kufa ajalini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete avutiwa serikali wadau kufanikisha miradi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SMZ kwa bana viongozi watumishi kwa mkataba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Shilingi bilioni 28.1 za tengwa chanjo ya mifugo nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako uweze kusoma kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ahimiza tafiti kuendeleza uchumi wa buluu, apongeza uimarishaji miundombinu ya taasisi ya bahari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Serikali ikanusha uvumi kuhusu kisiwa cha Fungu Baraka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Kikwete asisitiza ushirikiano sekta binafsi miradi ya maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Elimu ndiyo mkombozi wa kweli wa wananchi, Othman. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Wa Korea Kusini waandamana makazi ya Yoon Suk Yeol. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia kuikutanisha dunia. Ni katika mkutano wa kujadili nishati ya Afrika, marais wa nchi 54 za Afrika kukutana Tanzania Januari 27 hadi 28. Rais wa Ufaransa, balozi na viongozi Benki ya Dunia Afrika nao kuhudhuria mikataba ya kimataifa kusainiwa. Balozi Kaganda ataja sababu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazofanya vizuri katika sekta ya nishati. Uzalishaji wa umeme umefikia megawati 3169.20. Upatikanaji wa umeme umeongezeka kutoka asilimia 14 mwaka 2011 hadi asilimia 78 mwaka 2020. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Heche nasimama na Tundu Lissu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Amshukuru Mbowe, asema hawezi kusema jambo baya juu yake, kuna mengi atasikia lakini yeye Hatosema kuhusu yeye. Gazeti limeandika TCRA yatoa mpango kitaifa wa mawasiliano kwenye maafa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9. Habari katika ukurasa wa 3. Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika unyama, Simba yaweka rekodi ugenini, Fadlu ana safari la Bravos. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo yakiwa ni Simba 1 CS Sfaxien 0, mchezo uliopigwa hapo jana huko nchini Tunisia. Msimamo kundi A, kombe la shirikisho barani Afrika, Simba na alama 9, Bravos na alama 6, Constantine na alama 6, wakati CS Sfaxien wao wana alama 0 wakiwa katika nafasi ya mwisho. Bravos dhidi ya Simba ni Januari 12 saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Ramovic hesabu zipo sawa, habari katika ukurasa wa pili. Asema Mazembe ilistahili nyingi, Mzize mikononi mwa Katumbi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Zanzibar Heroes Burkina Faso, kazi ipo Kenya. Kili Stars saa 2:15 usiku kesho Jumanne. Lakini pia gazeti hili limeandika Teta ashindwa kujizuia, Sprint yanasa madereva 10. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumatatu ni Wolves dhidi ya Nottingham Forest, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ndio gazeti ya Habari Leo lenye limeandika Kabudi asema Tanzania tayari kwa CHAN, Simba yajiweka pazuri shirikisho. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ramovic tunakwenda robo fainali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rose Ndauka sibahatishi, habari katika ukurasa wa 24. Arteta aliyekuonewa England, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.